Karibuni katika kipindi hiki maalum ambacho kitazungumzia kuhusu uongozi, na jina langu ni Paul Mashauri. Karibuni sana wale ambao wamefika mahali hapa katika Faith Studio, ambao kwa ushirikiano na Masterclass Worldwide wanakuletea programu hii maalum yenye lengo la kufichua kile ambacho kimo ndani yako ili uweze kuishi na kufikia mafanikio kama ambavyo Mungu amepanga. Na kwa wale ambao mnatuangalia kupitia TV zenu au kupitia katika mitandao ya kijamii, karibuni sana tu pamoja nasi. Na leo hii tutaanza sehemu ya kwanza ya programu hii ambayo itatusaidia kujifunza zaidi kuhusu uongozi. Yamkini tayari uko katika nafasi fulani, iwe ni katika ofisi, iwe ni katika biashara yako, lakini lengo ni kuweza kukua zaidi na kutambua kile ambacho kiko ndani yako na kukipalilia na kukimwagilia na kukijenga, ili basi uweze kung'ara katika eneo ambalo Mungu anakutumia. Na nipende kuwashukuru Faith Studio kwa kutusaidia na kufanya kazi pamoja na wale wote ambao wameshiriki pamoja nami kupitia Masterclass Worldwide katika kufanikisha shughuli hii, hasa mke wangu kipenzi Mrs. Leonia Mashauri. Asanteni sana. Sasa kama nilivyosema hapo awali, programu hii ni kwa kila mtu. Mara nyingi tumezoea ukisikia kiongozi, picha ambayo unaipata ni mtu ambaye ana mamlaka, mtu ambaye ana nafasi. Na hata katika mazingira ambayo tunaishi, ukisikia mtu anaitwa ni kiongozi, basi jambo la kwanza ambalo linaingia katika kichwa chako ni watu fulani ambao wanamfuata, wanamsikiliza, na watu ambao wanapokea niite ni mamlaka kutoka kwake. Na kabla tujaendelea, nilitaka kila mmoja wetu aanze kutafakari pale alipo kwa kujiuliza baadhi ya maswali ya msingi ambayo yatamsaidia kuweza kutambua yeye ni nani. Kwa sababu kabla hujawa kiongozi, wewe ni binadamu. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamume, wewe ni binadamu. Lakini je, unapozungumzia huyu ni binadamu ambaye ni kiongozi na huyu ni binadamu ambaye si kiongozi, tofauti yake ni nini? Sasa katika maisha kila mtu anafikiri kwa jinsi ambavyo anafikiri kutokana na mazingira anayoishi, tamaduni ambazo amepitia, watu ambao amekutana nao. Lakini lazima ujiulize maswali ambayo atakufanya uweze kujitambua, na unapoweza kujitambua ndipo chanzo cha wewe kuweza, tunaita ni kupata maono ambayo atakusaidia kuweza sio tu kufanikiwa katika hali ya kawaida kama ambavyo watu wengine, lakini kuwa ni mtu wa kuigiwa mfano. Watu wengi katika dunia hii ambao tunawakumbuka, unapozungumzia watumishi wa Mungu, unapomzungumzia viongozi ambao wameleta uhuru katika nchi mbalimbali, unapozungumzia wafanyabiashara wakubwa na wagunduzi wa vitu, utagundua kwamba wengi wao wamefika pale walipo kwa sababu unapotofautisha na wengine, walikuwa na uwezo wa kugundua kitu ambacho kimo ndani yao ambacho ni tofauti na watu wengine. Na hata katika maneno ya Mungu, ukiangalia katika Biblia, unapoangalia watu kama kina Yusufu ambao wao waliweza kuibadilisha ile nchi ya Misri. Unapozungumzia watu kama Musa ambao waliweza kuwatoa wana wa Israel kutoka kule Misri kwenda Kanaani, wote hawa maisha yao yanaonyesha kuna kitu cha tofauti ambacho walikigundua ambacho wengine hawajakigundua. Na swali langu leo hii kwako ni nini ambacho umekigundua ambacho ni tofauti ambacho wengine hawajaweza kukigundua, ili uweze kung'ara katika eneo lako la huduma jinsi ambavyo Mungu amekujalia. Sasa ukiangalia katika PowerPoint hapa, mada yetu ni AMKA UONGOZE. Labda unaweza ukajiuliza, unaposema AMKA UONGOZE maana yake ni nini? AMKA UONGOZE ni mada ambayo inakuonyesha wewe kuwa ni kiongozi. Inawezekana hukuwahi kupewa nafasi yoyote katika maisha yako, uwe unasoma kama uko shule ya msingi, sekondari, au hata hapo kwenye ofisi yako, lakini jinsi ambavyo tumeumbwa kama binadamu, tumeumbwa ili tuweze kuongoza. Sasa maswali ambayo lazima uyajibu ili uweze kugundua wewe ni nani na uongozi wako unatakiwa uingie katika eneo gani. Swali la kwanza ni kujitambua, wewe ni nani, umetoka wapi? Ni kweli upo hapo ulipo, inawezekana uko Mwanza au uko Marekani, Unaweza kusema mimi nimetoka kijijini kwetu Ukerewe huko Nansio, lakini hapo ni mahala ambapo pengine umezaliwa. Swali langu la msingi ni ulipokuja hapa duniani kabla hujazaliwa ulitoka wapi? Je, swali la pili, uko hapa duniani kufanya nini? Ni kweli inawezekana kuwa unapambana na maisha. Hapo ulipo umeajiriwa, unapata mshahara, labda wewe ni technical officer au wewe ni mwalimu wa shule ya sekondari au shule ya msingi. Lakini ambacho nakiuliza hapa ni unadhani hicho ambacho unakifanya ndio kitu ambacho Mungu amekuweka hapa duniani ukifanye? Ni nini ambacho Mungu amekuweka hapa duniani ukifanye? Na tutaangalia maandiko kwa sababu yote haya yameainishwa katika kitabu kitakatifu ambacho kinakupa wewe uwezo wa kujitambua na kujua ni nini ambacho Mungu unataka aweze kufanya. Ni hapa duniani unaweza kufanya nini? Watu wengi wana maono. Watu wengi wanatamani kufanya vitu vikubwa. Inawezekana labda kuna mtu ambaye anakuhamasisha, au inawezekana pengine toka wakati unakuwa mdogo kuna vitu ambavyo uliona unaweza kuvifanya. Kuna watu wana vipaji vya kuimba, kuna watu wana uwezo wa kuwashawishi watu wengine huko walikotoka, hata mashuleni wamekuwa ni viongozi. Lakini swala msingi ni je, hapa duniani ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya na kikaacha alama kwa wengine? Kwa sababu kila mtu anafanya vitu na kila mtu anaishi. Tunapokaa huko mtaani, mashuleni, tunapokaa makazini, hata katika nchi kuna viongozi wengi, kuna mawaziri. Lakini kwa nini mtu mmoja katika wote wale anaweza kuonekana, wengine wasionekane? Hata unapotaja viongozi wakubwa katika dunia hii, unazungumzia watu kama kina Dr. Martin Luther King Jr. Unazungumzia watu kama kina Mother Teresa. Kwa nini tunamzungumzia Mother Teresa? Kwa nini tunamzungumzia Dr. Martin Luther King? Kwa nini tunamzungumzia Nelson Mandela? Kwa nini hatuwazungumzii wengine katika viongozi wote ambao wametoka katika dunia hii? Ni kwa sababu kuna watu ambao waligundua mapema sana wanaweza wakafanya nini na wakatumia muda wao kufanya vitu vikubwa, na mpaka leo hii wameweza kuacha legacy. Napozungumzia legacy, nazungumzia wameacha alama katika maisha yao. Na jambo hili ni la msingi sana. Kuna kipindi nilikuwa naongea na mke wangu, nikaa namwambia, nikaa nasema, hebu pata picha, labda wewe umeishi hapa duniani kwa miaka mingi, alafu umefika siku moja labda muda wako, wakati wako wa kuishi umefika, Mungu amekuchukua. Umepata pesa nyingi wakati unaishi, umejenga majumba, umenunua magari, umeajiri wafanyakazi wengi. Ni wangapi ambao wanapoondoka hapa duniani wanaondoka na magari yao? Ni wangapi ambao wanaondoka hapa duniani wanaondoka na nyumba zao? Jibu ni kwamba hapana. Hata viongozi wakubwa ambao tuliwahi kuwa nao katika dunia hii ambao tunakumbuka leo hii, unamkumbuka baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwa mfano, unamkumbuka mtu kama Steve Jobs. Tunakumbuka kwa sababu waliacha athari chanya kwa watu wengine. Walifanya vitu ambavyo mpaka leo hii ukikiona hicho kitu unawakumbuka. Uko katika studio sasa hivi unatumia AC. Unapotumia AC unamkumbuka mtu ambaye alikuwa na wazo la kutengeneza AC. Unatumia umeme, unawakumbuka watu ambao walipewa maono ya kutengeneza umeme. Nataka ujiulize leo hii, tutakukumbuka kwa jambo gani? Hatuwezi kukumbuka kwa sababu unakula sana wali na maharage. Hatuwezi kukumbuka kwa sababu unavaa pamba kali, unapiga picha kwenye WhatsApp na watu wanakusifia. Watu watakukumbuka iwapo utakuwa umegusa mioyo yao, lakini huwezi kugusa mioyo ya watu iwapo wewe mwenyewe hujaweza kujitambua. Na ndio maana kabla tujazungumzia kuongoza watu, kuongoza taasisi, lazima tukuzungumzie wewe ili uweze kujitambua wewe ni nani, umetoka wapi, uko hapa kufanya nini, uwezo wako ni upi, na ukimaliza kazi yako hapa duniani unaelekea wapi. Hayo ni mambo ya msingi sana. Sasa siku zote unapotaka kufahamu kuhusu kitu fulani, kwa mfano unapotaka kujua zaidi kuhusu kamera au unapotaka kufahamu zaidi kuhusu simu ya mkononi, wewe kama wewe huna mamlaka ya kuweza kujua simu ya mkononi imetoka wapi, iko hapa kwa ajili ipi, na wewe mwenyewe binafsi huwezi kujua aliyetengeneza simu ya mkononi alitengeneza ili basi iweze kutokea nini katika maisha kwa yule ambaye anaitumia, mpaka yule ambaye ameitengeneza aweze kukuambia. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema ili uweze for you to be able to understand the use of any product, then you have to consult the manufacturer. Na ndio maana siku zote unaponunua kitu unapewa menu. Unaponunua redio unapewa menu, si ndio? Ambayo ile menu inaandika kwamba simu hii ili iweze kufanya kazi nitakiwa ichaji betri Kwa siku kadhaa. Mara nyingi ukinunua hata Samsung wanakuambia unachaji betri masaa 24. Ukichaji kabla hapo unaua betri. Kwa sababu hii ni product. Hili ni zao la Samsung. Lakini na wewe pia kama binadamu ni zao la kitu. Wewe ni product. Kwa hiyo kama wewe ni product, hatuwezi tukakufahamu na wewe hauwezi ukajifahamu mpaka itakapofika mahali ukaanza kumuuliza yule ambaye amekuzalisha. For you to be able to know yourself, you have to ask the manufacturer. Ni nani aliyekutengeneza? Lazima ifike mahali uanze kujiuliza aliyenitengeneza ni nani? Alinitengeneza kwa ajili gani? Ili nifanye nini hapa duniani? Kwa sisi tunaamini ya kwamba Mungu ndiye ambaye ametutengeneza. Ukiangalia katika historia ya dunia na sisi ambao tumeenda shule, tunapata changamoto kubwa sana kwa sababu tunaelezwa kwamba tulikuwa manyani kabla hatujawa binadamu. Lakini hata wanasayansi ambao wanaamini kwamba binadamu amepitia mchakato wa kubadilika, kwamba tulikuwa masokwe mtu tukatoka tukawa nyani, hivi kama kweli huo ndio utaratibu, mbona mpaka leo hatujaona kuna nyani yote ambaye anabadilika kuwa binadamu? Hata kama tunazungumzia ni miaka nenda miaka rudi. Lakini ukiangalia vitabu na maandiko matakatifu yanaeleza chimbuko la mwanadamu. Na ndio maana nikasema kabla tujaendelea lazima wewe uweze kujitambua kwamba wewe ni product, wewe ni bidhaa. Na kama wewe ni bidhaa, lazima umuulize yule ambaye amekutengeneza, umekuja hapa kutoka wapi, umekuja kufanya nini, na unaweza kufanya nini, na baada ya kumaliza muda wako unaelekea wapi. Na nitachukua mfano wangu mimi mwenyewe Paul Mashauri ili tuweze kujifunza pia. Unapotaka kujibu maswali haya na unapojiuliza umetoka wapi na unapojiuliza unaelekea wapi, tunamaanisha nini hasa? Mimi ukiniuliza ni nani, nitakwambia mimi I'm a spirit. Mimi ni roho. Unaweza ukaniangalia hivi sasa ukaona nimevaa suti na koti na tai, lakini hili ni kasha tu. Mtu halisia yuko ndani yangu. Ni kama product yote. Ukiangalia hii simu hapa ya Samsung, unaweza kadhani ili kasha hili, unaweza kadhani hichi kioo ndio simu. Lakini simu ambayo inafanya kitu ambacho kinafanya hii simu iweze kufanya kazi ni kitu kidogo sana, kinaitwa chip. Na ndani yake kuna mifumo mingine midogo sana ambayo unaweza usiione inawezesha simu yako kuweza kufanya kazi. Ni hivyo hivyo hata kwa sisi binadamu. Kinachokupa wewe uwezo wa kuitwa mwanadamu sio muonekano wako, lakini ni roho ambayo iko ndani yako. Na ndio maana ukisoma katika Biblia utaambiwa kabisa ya kwamba wakati Mungu anakuumba tayari aliumba roho. Baada ya kuumba roho, baadaye akaja akatengeneza mwili kwa kutumia udongo. Ina maana wewe una uwezo na wewe una mtu wa ndani ambaye unaweza usionekane kwa nje, lakini kwa wewe ambaye unajitambua, ukijua kabisa kwamba wewe ni roho na wewe ni spirit, una uwezo wa kufanya vitu vikubwa hata kama watu wanakudharau. Mtu anaweza kuona umekuja hapa kwa mfano, umevaa vibaya, umechoka, unakaa kwenye nyumba ya kawaida sana. Mtu anaweza kukuona kwa sababu hujasoma shule, lakini muonekano wako wa nje sio muonekano ambao Mungu anautambua. Kwa sababu Mungu alipokuumba kwa mfano wake, alikuumba kwa mfano wake kwa njia ya roho. Kwa hiyo mimi na wewe ni spirits, na tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa kama spirits. Na tukitambua kwamba sisi ni roho, ina maana tuna uwezo mkubwa ndani yetu kuliko ambavyo watu wa nje wanatuangalia. Ina maana tutakuwa na ujasiri, tutakuwa na hamasa, na tutakuwa tuna uwezo wa kufanya vitu ambavyo pamoja na kutokuonekana na uwezo huo kwa nje tunaweza tukafanikisha. Lakini cha pili, ulipewa uwezo wa kuweza kuifanya dunia iwe ni tofauti. Ina maana Mungu kukuumba kwa mfano wake, alikuumba ili wewe sasa uje hapa duniani uweze kuleta utofauti. Kwa hiyo katika maeneo ambayo unaona na changamoto, jukumu lako wewe ni kuleta utofauti. Badala ya kushangaa na kumshangaa Mungu kwa nini hakufanya utofauti ambavyo wewe ungependa, kusiwe na magonjwa, kusiwe na watu wenye shida. Ina maana huo uwezo umepewa wewe. Unapokuja mahali hapa na kuanza kulalamika kwa mfano, au kuona kuna tatizo sehemu fulani, ina maana tayari ndani yako kuna wito. Kama moyo wako ulivyoumbwa kwa mfano wa Mungu, basi Mungu anataka ule uwezo wake wa kuumba, uwezo wake wa kutengeneza uwe ndani yako, na wewe uwe ni wa kwanza sasa kuweza kuleta mabadiliko.